Hakika natumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Wanaotupa nguvu na jeuri ya kutamba wakati huu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania kwa usalama mkubwa, tena kwa usalama wa hali ya juu. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mambo vipi mchambuzi?
Yeah. Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri? Sawa bwana, kuna vitu vingi tumeongea kuhusiana na game ya Yanga Afrika, lakini kuna swali hivi ambalo pia mimi na Watanzania tunataka kufahamu.
Yeah. Yeah.
Yanga Afrika kuelekea kwenye huu mchezo, Yanga wanaonekana wazuri hasa sehemu gani, ama wana kipi hasa cha kujivunia kuelekea kwenye huu mchezo, Yanga Afrika unavyowatazama?
Kwa swali lako kulijibu moja kwa moja, wacha nisikupotezee muda.
Ndio.
Yanga wana vingi vya kujivunia, lakini ambavyo naviona vitatu ni kama ifuatavyo.
Ndio. Swadakta. Ndio.
Moja, wana kipa wa aina yake, Djigui Diarra.
Swadakta.
Djigui Diarra anawapa nguvu, anawapa jeuri Yanga kwa sababu wakianza tu mechi wao wanaanza wengi. Wanaanza wachezaji 11 dhidi ya wachezaji 10 wa upinzani.
Okay. Yes.
Ufafanuzi ni kwamba kwa kawaida mifumo huwa inahusisha wachezaji 10 tu uwanjani.
Ndio. Ndio.
Ukisikia 4-4-2 bwana Sisco, ukihesabu wachezaji wangapi?
10.
10. Manake kipa huwa hahesabii kwa kawaida.
Ndio.
Ukisikia 4-2-3-1 ukijumlisha 10, 4-3-3 ukijumlisha 10, 10, 10.
10. Ndio.
Lakini Yanga wao kwa sababu Djigui Diarra ni aina ya kipa wa kisasa ambaye ni sweeper na sio shot stopper. Yaani maana yake sio yule kipa anadaka kama nyani. Yeye ana cha ziada, mzuri sana kwenye kuchezea kwa miguu, kiasi kwamba mabeki wake wachezaji wa ndani hawaogopi kumwanzishia mipira na yeye wala hatetemeki, anaituliza, anapiga chenga, anatoa pasi.
Okay. Ndio. Ndio. Swadakta.
Kwa hiyo matokeo yake inawapa Yanga jeuri hii, nguvu ya ziada dhidi ya wapinzani. Kwa sababu kipa wa US Monastir, nazungumzia Bashir Ben Said, ni kipa mzuri sana katika kudaka kama nyani.
Ndio.
Na ndio maana mpaka dakika ameshapigwa mashuti 24, kacheza 23, karuhusu bao moja.
Ameruhusu bao moja tu, ndio.
Lakini when it comes to playing a ball with foots, yani kucheza mpira kwa miguu, anaachwa mbali sana.
Kwa miguu, swadakta. Shughuli inakuwa nzito hapo.
Yes, na Djigui Diarra. Djigui Diarra kwa sababu historia yake aliwahi kuwa mchezaji wa ndani katika timu ya taifa ya vijana ya Mali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sehemu mojawapo analijivunia Yanga ni kuanza na wachezaji wengi kwa sababu ya kuwapo kwa Djigui Diarra. Walinzi badala wanne wanaanza watano kwa sababu yake, anachezea kwenye mstari wa juu pale.
Ndio.
Kwa hiyo namba moja.
Yes.
Namba mbili, Yanga wana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira.
Okay.
Yaani mechi washinde wafungwe, wao wanamiliki zaidi mpira.
Wao wanamiliki tu mpira.
Sifananishi moja kwa moja maana watu wasije wakapiga madongo, lakini characters, sifa za ile Barcelona ile ya Guardiola.
Ndio.
Guardiola original, sio Guardiola mnene. Pep Guardiola.
Kuna Guardiola wawili.
Yeah.
Useme Guardiola gani unamzungumzia?
Guardiola mnene ni Juma Mgunda wa Simba.
Ndio, ehe, alafu kuna sawa.
Na mimi nazungumzia Pep Guardiola original.
So dakta.
OG, sio? Au Man City nazungumzia, simaanishi kwamba Yanga inacheza kama klabu hizo tu, wanielewe vizuri watazamaji wako.
Okay. Ndio.
Namaanisha ile style ya kucheza kwamba unamiliki zaidi mpira. Kwa sababu kumbuka hata mechi walivyocheza dhidi ya US Monastir, Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 59.
Ndio.
Walipiga pasi 539, wenyeji walipiga pasi 376.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku Yanga wakafa 2-0. Kwa hiyo hata wakifungwa wanamiliki, wakishinda wanamiliki. Hiki ni kitu cha kujivunia kwa Yanga, maana kwamba boli linatembea.
Ndio.
Kwenye hatua hii cha ziada tu tunachotakiwa kumiliki mpira peke yake isaidii kitu.
Ndio.
Hii mechi ni muhimu, lazima washinde, basi kumiliki kwao kuendane na ushindi.
Okay.
Vinginevyo itakuwa haina maana yoyote. Jambo la tatu, ili sasa Yanga pia wanajivunia sana.
Yes.
Yanga kipindi cha pili huwa wakali zaidi.
Wanakuwa moto kweli kweli.
Yaani sijui nini kinachotokea. Bila shaka yule kocha wao wa viungo yule Brazilian yule ana vinywele nywele vini na alafu mzuri wa kunengua nengua wakishinda.
Yes.
Mashabiki wanamjua vizuri. Yule ni miongoni mwa jopo la makocha wa viungo. Bila shaka wanafanya kazi nzuri sana. Unajua kwa sababu gani? Kwa kawaida mechi kadri inavyoendelea kuchezwa ni matarajio kwamba intensity itakuwa inapungua kwa sababu nishati nyingi inakuwa inatumika.
Ndio. Yeah. Imetumika so dakta.
Sasa Yanga hii ya sasa inafanya kinyume chake.
Ndio. Okay.
Mechi kadri inavyoenda, mwenendo wa mechi unavyokwenda, wanakuwa wakali zaidi.
Na wao ndo wanazidi kuwa moto. Yes.
Yes. Na hilo limethibitika katika mechi kadhaa. Yaani mfano mechi ya kipindi cha kwanza inaweza kama imepotea hivi.
Ndio.
Kipindi cha pili Yanga wanabadilika, intensity inakuwa juu, lakini pia kiufundi kocha Nabi naye huwa anaongeza vitu, basi unaweza ukashangaa mechi ilikuwa ngumu ngumu, Yanga wanaibadilisha katika kipindi cha pili inakuwa tofauti.
Okay. Okay.
Kwenye ligi kwa mfano, nitatolea mfano kwenye ligi. Mechi dhidi ya Geita Gold. Mpaka kipindi cha kwanza Yanga walikuwa washatanguliwa bao moja, sio?
Ndio.
Lakini kipindi cha pili ile pressure ile shinikizo shinikizo, ile kuongezeka kasi ya kucheza, Yanga wakaja kushinda mabao 3-1.
Ndio. Ndio. Na shughuli ilikuwa nzito kweli kweli, yani kama vile moto wa gesi.
Yes. Bao akafunga Kennedy Musonda kama unakumbuka.
Ndio, Clement Mzize, swadakta.
Bao akafunga Clement Mzize na bao zuri sana alifunga Jesus Moloko. Kwa hiyo huu mtaji inaweza kuchanganya mara mbili. Kwanza intensity ya Yanga huwa inaongezeka zaidi kadri mechi inavyokwenda.
Ndio.
Yaani wakati wapinzani wanaanza kutepeta, wanaanza kuchoka, wao inakuwa kinyume chake, wanaongeza kasi, wanaongeza kasi. Lakini kiufundi pia Nabi katika kuambatana na hili hili wanaongeza vitu vya kuifanyia Yanga inakuwa mpya. Wanakuwa wanakimbia sana, mipira 50 kwa 50 wanaiwai wao kiasi kwamba wanabadili matokeo. Na kwa takwimu, Yanga mpaka dakika hii katika ligi kuu mechi zilizochezwa mpaka sasa 24 wakiwa na pointi 65.
Ndio. Ndio.
Kwa taarifa tu ni kwamba mabao yale waliofunga mpaka sasa kwenye ligi kuu mabao 45, mabao 25 wameyafunga kipindi cha pili, wakati mpinzani kama amesinzia hivi basi Yanga ndo anaenda kufunga.
Ndio. Okay.
Na sio hilo tu, katika mechi walizocheza mechi 9 walikuja kubadilisha matokeo kipindi cha pili. Mechi 9, katika mechi hizo 9 wakashinda 8, wakapata sare 1.
Ndio.
Ehe. Sasa hapa huu ni uthibitisho tu kuonyesha kwamba Yanga kipindi cha pili wanakuwa wakali zaidi, kwa sababu unapozungumza wameshinda 8, maana yake hapo unazungumzia pointi 24, sare 1 unazungumzia pointi 25.
Ndio.
Kwa hiyo katika pointi walizonazo Yanga, zile walizonazo pointi 65, pointi 25 zimetokana na mabao walioenda kufunga kipindi cha pili, kwa sababu pointi 24 jumlisha na mechi moja ya sare pointi 25.
Okay.
Haya ni mambo ambayo naona kwa kiasi fulani yanaipa mtaji wa ziada Yanga. Lakini pamoja na sifa hizi, lazima kuna kitu anaita work rate, wafanye kazi kubwa mno, wasichukulie poa eti kwa sababu anacheza nyumbani.
Ndio. Ndio.
Wenyewe washasema ni finali, basi ni matarajio kwamba watakimbia sana. Kama wale US Monastir wanakimbia mara 10, watakimbia mara 20. Mipira 50 kwa 50 yote wataiwini wao.
Ndio.
Wakifanya hivyo na kwa hizi sifa nyingine nilizozitaja, ni dhahiri Yanga wanaweza wakawapa raha wa Tanzania, wakawapa raha mashabiki wao kwa kushinda mechi hii na kutinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho CAF.
Ndio. Sawa, swadakta, ni mambo matatu yaliyoonwa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Yanga kama wakifanya hivyo inaweza pia kuwaletea matumaini, na ndio ubora wa Yanga wa Ramadhani Mbwaduke ambao walikuwa wanaozungumzia. Umepata kuyasikia vizuri kweli kweli. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kupata huduma bora na huduma iliyotukuka kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari njema kwako ni kwamba wanasafirisha mara mbili kwa wiki mizigo kutoka China kuja Tanzania. Uhangaike uende wapi? Huru Express Air Cargo ni suluhisho kwa matatizo yote ya kusafirisha mizigo kukwamakwama njiani, wanatatua kwa urahisi zaidi. Nilikuwa naye mwamba, si mwamba tu, mwamba kweli kweli, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi nikushukuru sana.
Bwana, shukran jazilan.
Sawa sawa, asante.
Kwa heri bwana.
Mimi naitwa Nicholas John, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.